To my channel. And also press this bell icon.
Huyu ni afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ambaye ameweza kuposti picha ambayo ikimuonesha yupo anakabidhiwa jezi ya Ihefu FC, na katika maneno ambayo ameandika katika picha hii ni madongo ambayo ameweza kutupa katika upande wa pili ya watani zake wa jadi, nazungumzia Young Africans, mara baada ya unbeaten ya 50 kutotimia na kuharibu ile rekodi ambayo Young Africans walikuwa wakiendelea kuandika. Na katika caption hiyo ambayo ameiandika Ahmed Ally inasomeka: unbeaten yenu ilijaa mafindofindo sana, unbeaten yenu ilijaa magoli mengi ya offside na penalty za gubla wifi. Hata jana tayari mshatengeneza unbeaten ya offside, mfungaji wenu alikuwa kasimama mbele peke yake kama dereva wa train. Waamuzi zaidi ya wanne wamefungiwa kuwasaidia kutengeneza unbeaten za mwingine, na mwingine mmoja ameshtakiwa kamati ya waamuzi. Tunasubiri hukumu. Sisi tunaheshimu ubora wa wapinzani, lakini hatuheshimu unbeaten za mchongo kama yenu nyie. Kuendelea kuwa unbeaten ilikuwa ni kutukanisha mpira kwa sababu hamna hiyo quality. Hayo ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Simba akiwaandikia kwa mashabiki wapenzi, lakini pia wanachama wa klabu ya Young Africans, ambapo mara baada ya Ihefu FC kuweza kuharibu ile unbeaten na rekodi ambayo Young Africans ilikuwa ikiendelea kuiandika, ambapo walikuwa wanatafuta rekodi 50 mchezo kuto kufungwa. Basi hapo jana Ihefu FC ilifanikiwa kufunga Yanga mabao 2-1 kwa mara ya kwanza katika michezo zaidi ya 50 ambayo wamecheza katika msimu huu. Na ukitazama haya ni maneno ambayo Ahmed Ally ameweza kuandika kwa klabu ya Young Africans na lakini pia washabiki pamoja na wadau.